Kile hakikupi pressure labda kutokana na ubora wao na kuongoza ligi?
Kuongoza ligi ni nafasi, so kwa ubora. Kiongoza ligi ni nafasi wamepata kuongoza ligi.
Kuongoza ligi?
Lakini vikosi vyote bora, Simba bora nao Yanga pia bora, lakini sisi ni bora zaidi.
Lakini Yanga nao pia sasa safari hii kwenye kombe la shirikisho wako robo finali kule.
Wako robo finali kwa mara ya kwanza toka timu imeanza.
Kwa kumbukumbu zangu mimi
Ndio pata majibu hayo tu. Toka klabu imeanza, hiyo ndio robo finali ya kwanza.
Ya kwanza. Tena shirikisho.
Kwa hiyo wana haki washangilie, hakuna shida.
Wewe unadhani kikosi cha Yanga nyie pale mmewazidi nini labda kwenye kikosi cha Simba?
Sisi maeneo ya kiungo tumewazidi, hata ushambuliaji.
Kwenye mna safu bora ya ushambuliaji.
Na hata sasa hivi ukienda kwenye ligi sisi tuna magoli mengi kuliko Yanga. Ina maana sisi kila mtu anayecheza mbele anafunga. Wale mabwana wana imamu kama msikitini Mayele tu. Yule kama imamu. Akikamatwa imamu sala iendelee. Sisi watu wote wanaocheza mbele wanafunga.
Hebu ngoja kwanza, mzee wangu ana vitu huyu. Yaani Mayele kama imamu.
Kama imamu tu. Sasa imamu akidondoka sala mpaka alisi mtu mwingine, basi sala imevunjika.
Yaani kama na kama hakuna kulisi Baba Jeni bye bye.
Ina maana akikamatwa Mayele labda golikipa ajifunge, kwa sababu wale wenzetu asipofunga Mayele golikipa anajifunga. Au beki anajifunga.
Golikipa wa Yanga sasa.
Golikipa wa timu pinzani. Fikirina anakamata mpira anamwanzishia Mayele apate goli.
Ihefu hiyo sasa.
Ihefu. Baada ya kushindwa kupata matokeo Mayele. Sisi mtu yoyote aliyopo mbele anafunga goli.
Anampa. Ni mzee wangu huyu mpaka nashindwa kumuuliza.
Uliza, uliza.
Mzee wangu, hichi ambacho unachokisema kuelekea mchezo wa kesho. Mpira siku zote una matokeo matatu.
Ndio.
Kujiamini kwenu isiwe chanzo cha kuweza kufanya vibaya kesho, mkatoka uwanjani pale vichwa vimeinama chini mithili ya mbuzi kula majani.
Mimi nikuhakikishie mwanzo hii ni mwisho sisi. Kesho tunapata matokeo.
Kwa lugha nyepesi Waswahili wanasema Yanga aende kuchukua ubingwa, lakini kufungwa hapana.
Hatuwezi kufungwa tena, hatufungwi, tumechoka.
Kwa hiyo utakuwa kwamba kubingwa mmemruhusu achukue tu.
Bado hajachukua kwa sababu mechi zinaendelea. Ligi haijaisha.
Sawa. Uniambie mara kwanza
Anaongoza ligi, ligi haijaisha. Kuna mechi kama tano zipo.
Ndio.
Anaweza kafanya vibaya, sisi tukashindwa kama mabingwa.
Lakini unavyomuona Yanga huyu mechi zilizobakia anaweza kufanya vibaya kweli?
Atafungwaje na EF, timu ambayo haijulikani kabisa, utakosaje kufungwa na watu wengine?
Neno moja kwa chipukizi mshambuliaji wenu Gian Otto Haaland Baleke.
Baleke ya.
Neno moja la kumshauri.
Sina cha kushauri zaidi ya kutupia tu kesho.
Kesho hiyo.
Amke vizuri afanye kazi tuliomtuma.
Sawa. Huyu ni mzee wangu hapa, nilikuwa nazungumza naye kuelekea mchezo wa kesho. Kama siti ya gari, anainuka mtu, anapanda mtu. Na mwanamama hapa haje kidogo ili to balance gender, to balance jinsia. Maana Waswahili wanasema kwamba safari yoyote mama hakosekani. Huku ni kote kumheshimisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwani kuna nini?
Njoo mwanamama kidogo tuzungumze naye.
Kuulizwa neno bwana.
Mwanamama huyo
Kwani mke wangu anakuuliza unamjibu?
ni mwanamama huyo kutoka hapa katika tawi hili la Wekundu wa Kwanyoka. Tunazungumza naye kidogo kuelekea mchezo wa kesho usiku huu. Mama huyu yupo katika tawi hili, tunazungumza naye kwa machache zaidi. Mama yangu, habari za uji wa kufuturu?
Safi. Sasa hizi
Mbona umepoa mithili ya uji wa itima?
hamna, kawaida tu.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Zamla Abdalla aka Dabonge.
Kumbe una AKA Da Bonge. Kwa nini umeitwa Bonge wakati unamulika kama mimi tu?
Hamna, mimi nawe tofauti
Kwa mimi kimbaumbao ama?
sana
Wewe ni mwanachama wa Simba. Kesho mnaenda kucheza na watani wenu Yanga, hawa wanaongoza ligi wakiwa na pointi wa kadha wa kadha, nyie mpo nafasi ya pili. Unaiona kesho mechi ya kesho itakuwa ya upande wenu
sana, yaani mapema sana.
kivipi?
Ni kikosi kizuri sana na wale wanabahatisha tu sana.
Yanga kwa nini wanabahatisha na kati wao wanaongoza ligi?
Kuongoza sio tatizo,
Tatizo liko wapi sasa?
tatizo kikosi tu sana kuliko Yanga.
Kwa nini mna kikosi bora kuliko Yanga? Lakini Yanga inaonekana wana washambuliaji bora na wana forward bora, wana ulinzi wazuri.
Hawana.
Tupe maoni yako kuelekea mchezo wa kesho, mnashinda goli ngapi?
Tatu,
Yaani tatu tu, umekaa hivi tatu.
goli tatu nakwambia, tena mapema sana.
Kirahisi rahisi kama netball.
Mapema sana.
Sawa. Mama yangu huyo naona amechoka uji wa kufuturu. Mzee wangu kaa hapa tuzungumze kidogo.
Asante.
Na pewa signal hapa, dakika zimenishia. Ndugu, habari yako?
Nzuri.
Anayekutazama anataka kufahamu jina lako ni nani?
Naitwa Bakari Manda.
Bakari Mande.
Manda.
Manda. Kikwetu kwetu kule ni kitu ambacho tunaweza kusema unapika machapati yale, ule unga wa ngano kabla haijawa chapati ndio inaitwa manda.
Kwetu sisi sio hivyo.
Kwetu sisi nimesema hivyo.
Lakini kwetu sisi wali au bwabwa
ambao uliotepeta tepeta.
Sijui kama umetepeta ama vipi, lakini ndo wali.
Mchezo wa kesho Yanga dhidi ya wewe mwenyewe, kwamba mchezo huu unauona kwa jicho la ngapi?
Mimi mchezo huu nauona kwa jicho la mbali zaidi. Nikiangalia kwamba ubora wa kikosi cha Simba na ubora wa kikosi cha Yanga. Kuna msemo nyinyi waandishi wa habari huwa mnasema Yanga na kikosi kipana. Ukimtoa huyo na yani nyinyi ile ni sio wenyewe tunaita kwamba ni timu ya waandishi wa habari. Yani mnaipamba sana ile.
Kwani uongo? Kwani uongo?
Nasema kwamba ni uongo sababu nini? Ukija kuangalia kwamba Simba ilivyo, umeona bwana, na matokeo ya Simba anavyopata matokeo na idadi ya magoli anavyofunga. Simba ana magoli mengi sana na anafunga magoli 4, 3, 4, 5, 7, 8, lakini hamzungumzii kwa ukubwa huo. Lakini Yanga anafunga goli kimoja, viwili, ana kikosi kipana, kikosi chake kizuri, siku na nane, lakini timu ambayo inatoa idadi ya dozi kubwa hamsemi. Kwa hiyo tukaona tumegundua kumbe timu hii ya waandishi wa habari. Hii ni timu ya mpira Simba.
Yanga hiyo.
Yanga timu ya waandishi wa habari. Simba ni timu ya mpira. Ndio maana ukija kuangalia anavyocheza, anacheza kimbinu. Klabu bingwa anacheza kimbinu. Tumecheza klabu bingwa ile pale. Tumepoteza mechi mbili. Nyinyi mlisemaje? Timu tayari ishapoteza mwelekeo. Hii haifuzi tena. Lakini kwa kuwa ni timu ya mkakati, inajua kucheza kimkakati. Nenda Uganda, piga mtu goli moja. Wamecheza mpira wenyewe mbovu lakini wameshinda. Watu washaondoka. Kuja hapa pigwa goli moja tena. Oh, wamepata pointi 6 lakini mpira hujachezwa. Wakasema subirini. Amekuja Oloya akafa 7. Mkanyamaza kimya. Mna kigugumizi.
Hapo hapo. Mbona kwa Raja umeruka hapa? Hapa kwa Raja mbona umeruka?
Kwa Raja simekwambia kwamba nimefungwa mechi mbili.
Ukuisema hapa.
Yaani nimekwambia hivi, nimefungwa mechi ya kwanza na Oloya. Nikafungwa na Raja. Mimi nilikuwa na pointi.
Sikusikia hapo ulipofungwa.
Yaani mimi sikuwa na pointi. Ndio nyinyi waandishi wa habari mkasema mwisho wa Simba ndio hapo. Yaani nyinyi mkiungana na Watopolo kwamba Simba mwisho wake ndio hapo.
Kwa tafsiri nyepesi hadi waandishi ndio ni utopolo.
Waandishi wanaounga mtopolo hatujui. Sijui maana anakwenda kupata matokeo.
mchezo
Anakwenda kupata matokeo kulingana na ubora wa kikosi chake. Sababu nikiangalia sasa hivi Simba anacheza kimfumo. Pila unaanzia nyuma, unakwenda mbele. Na alafu nikwambie kitu kimoja. Simba sasa hivi hana ule mpira kusema pasi inatoka hapa narudi hapa. Simba anaweza kupiga pasi tatu yuko uwanjani. Kama ungekuwa umeona mechi ya EF goli la 5 lile, pasi ilipigwa hizi tatu tu. Kutoka kwa nani Alestonyoni, ikaja kwa Chama, Chama kampenyezea Sako, kamba. Goli la 5 lile linafungwa. Magoli yote ukuta Simba inatembea. Yaani haichezi ile mpira kama unataka sasa hivi, si mpira mwendo kasi. Sasa nikiangalia Yanga na beki yao kule nyuma kule eti Mwamunyeto, sijui Banka, alafu amzuie Jini Baleke, Alandi wabongo, mtu hatari, hafai, ashikiki, hatamweza kweli yule mtu ule. Kwanza uwezo wake na uzito, unaona kilo wake, ana kilo, ule uzito wake ni kilo 90, anakula bata mzinga peke yake, juisi anakunywa jagi peke yake. Sasa kweli yule pale, yule jamaa yule Banka anaweza kumzuia kweli hapa?
Anakula bata mzinga.
Bata mzinga yule anakula peke yake na jagi la juisi moja peke yake, ana uzito wa kilo 90. Yule Banka anaweza kumzuia yule? Yule Banka akimkumbatia yule anabebwa Banka na anaruka naye juu, apiga kichwa kamba. Yule mtu hatari. Ndio maana Yanga sasa hivi wameshavurugwa. Kwa sababu kwamba yule mtu yule sijui kwa mkopo, sasa hivi wanazungumza habari ya mkopo, yule mtu yupo sana. Sasa sijaona mimi beki wa kuweza kumzuia Haaland asipate matokeo pale. Yule mtu ni hatari, Zekila anapiga kushoto, anapiga kulia, anapiga kichwa. Klabot inaitwa klabati kile, inaitwaje? Hebu niambie mwandishi ile kitu hatari ile.
Inaitwa acrobatic.
Acrobatic. Mama, ni yule peke yake yule mtu hatari baba.
Ni sehemu ya Ni sehemu ya tawi hili la Kwanyoka. Hapa tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, Simba dhidi ya Wananchi, kuanzia majira ya saa 11 ya jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Yanga kwenda kucheza na Simba. Mchezo utakuwa wa aina gani? Mchezo ambao utaleta taswira gani? Kwa upande wa Yanga wanahitaji kushinda ili waweze kujiweka sehemu salama, ili kubaki mchezo mmoja, ili aweze kutangazwa kwa bingwa. Simba kesho, mchezo wa kesho anauhitaji kwa sababu ya kupa matumaini kwamba anaweza kwamba kulipambania ama kulitatua kombe lake ama kulipambania tena kombe lake. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nilikuwa Mbagala Kiburugwa, maeneo ya Kwanyoka, tunazungumza mashabiki wa Simba. Mzee wangu yuko wapi yule? Ndugu, jina lako nani?
Naitwa Bakari Manda.
Acrobatic.
Acrobatic, mtu hatari.